Bwana Yesu Kristo asifiwe sana, wana Mungu aliye hai. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye juu mbinguni. Watazamaji mnayetazama, mi Prophet James Ndayishimiye, na waomba mtege sikio mnisikilize kwa makini. Kwa siku ya leo Mungu amenipatia maono kuhusu nchi ya Tanzania. Na waomba Watanzania wote mahala walipo, naomba mnisikilize kwa makini. Mungu amenionyesha kwenye uchaguzi unayekuja kwa nchi ya Tanzania, uchaguzi unayekuja kupata rais atakayeongoza nchi ya Tanzania vitakuwa mtihani sana. Amenionyesha kutakuwepo ugomvi sana, kutakuwepo ugomvi sana, na atakayependelewa au atakayependekezwa awe rais atakuwa ni rais wa kujipenda, atakuwa ni rais atakayejijali yeye mwenyewe, atakuwa ni rais atakayeongoza vibaya sana, atakayeongoza vibaya nchi ya Tanzania. Sasa Mungu aliye juu mbinguni amenituma nifikishe ujumbe kwenu, akaniambia muanze kuomba, muanze kuombea nchi ya Tanzania. Kama siyo hivyo, atakayeongoza nchi ya Tanzania atairudisha nyuma nchi ya Tanzania. Mkumbuke siku hii, muiandike sehemu, muandike siku hii na tarehe hizi na mwaka huu. Ameniambia muda wa uchaguzi vitakuwa vigumu kumpata atakayeongoza nchi ya Tanzania, na atakayependelewa au pendekezwa awe rais atakuwa ni yule atakayejijali, anayependa starehe, atakayerudisha nchi ya Tanzania nyuma. Na amenipa maandiko, nataka niwapatie Watanzania mahali mlipo. Naomba mkayasome, mkayatekeleze na mwanze kuombea nchi ya Tanzania, na mwanze kuomba Mungu awapatie rais atakayewajali, kwa sababu yeye aliyenionyesha, msipoomba atakayechaguliwa atakuwa mwenye roho mbaya, atakuwa ni yule anayejijali, anayependa starehe, na atakayerudisha nchi ya Tanzania nyuma sana kiuchumi, kila kitu. Atakuwa ni mtu wa kuharibu pesa, kwa sababu atakuwa ni mtu anapenda starehe. Atakuwa ni mtu hajali watu wengine, anajijali yeye. Chukua kalamu yako, nitasoma mstari mmoja halafu mingine utaimalizia. Mungu amenipa mistari hii niwapatie Watanzania mahala mlipo. Chukua kalamu au chukua Biblia. Wafalme wa Pili sura ya 17 mstari wa kwanza hadi wa 4. Mambo ya Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 36 mstari wa 11 hadi wa 14. Halafu Timotheo wa Pili sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 9. Muiandike mistari hiyo muisome. Mimi nitasoma Wafalme wa Pili sura ya 17 mstari wa kwanza hadi wa 4. Wafalme wa Pili sura ya 17 mstari wa kwanza hadi mstari wa 4 unasema hivi: katika mwaka wa 12 wa Ahazi mfalme wa Yuda, Hosea mwana wa Ela alianza kutawala juu ya Israeli.
Katika Samaria akatawala miaka 9. Akafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana, ila si kama wafalme wa Israeli waliomtangulia. Naye Shalmanesa mfalme wa Ashuru akakwea juu yake. Hosea akawa mtumishi wake, akampa kodi. Mstari wa 4 unasema hivi, ndio mwisho. Mfalme wa Ashuru akaona fitina katika huyo Hosea, kwa maana alikuwa ametuma wajumbe kwa So mfalme wa Misri, wala hakumletea kodi mfalme wa Ashuru kama alivyofanya mwaka kwa mwaka. Kwa hiyo mfalme wa Ashuru akamfunga akamtia kifungoni. Ndugu zangu wa Tanzania, mahali mlipo, omba, ombea nchi ya Tanzania inapoelekea. Atakayeongoza nchi ya Tanzania atafanya machafu sana, hajawahi kutokea kwa nchi ya Tanzania. Haya ndio Mungu amenionyesha na amenituma kwenu wa Tanzania. Kwa mtu yoyote atakayeombea nchi ya Tanzania, na Mungu ambariki.
Ewe mwana wa Mungu mwenye kushambuliwa na mipango mibaya ya shetani kama vile kuteswa na mapepo, kuota ndoto mbaya, roho ya kukataliwa, roho ya kutokufanikiwa, roho za magonjwa ya kurithi na mipango mingi ya mwovu shetani. Sasa mtumwa wa Mungu wa matatizo hayo sugu amepatikana. Ni Prophet James Ndayishimiye mwenye karama na kupambana na hila hizo za muovu ibilisi na kukuweka huru. Anaombea kwa njia mbalimbali, hata kwa njia ya simu na kufunguliwa na mambo yako yakawa safi kabisa. Unasubiri nini kumrudia Mungu wako? Mtafute sasa Prophet James Ndayishimiye upate huru ya kweli kutoka kwa Mungu aliye hai. Nyote mnakaribishwa.